Guys, I hope you all are okay. Karibuni, hapa tuko Mufindi Golf Campsite. Ikiwa leo ni siku yetu ya 8 off route and things are hot, like super hot. Tumefika hapa jana around saa ngapi?
Saa 5.
Saa 5. Mazingira ya huku ni mazuri, kuna baridi, hali ya hewa haikeri, sio baridi sana, hamna joto. Napenda maua na hapa kuna maua mengi, ndio kilichonivutia zaidi. And it's a nice place to be. Huku hivi tuna hizi small houses for camping. Kwa hiyo kama uko na tent zako una camp kule.
Twende tukaonyeshe. Twende tukaonyeshe.
Tukaonyeshe.
Yeah.
Okay. So maua mengine bado hayajachanua, lakini mengine yameshachanua, nimeanza kuchuma kama hivi. I feel sorry but then I wanna hold it. So yeah.
How was the trip kuja huku? The experience ya kuja huku?
The trip ya kuja huku
Yeah, the roads, everything.
it was kinda tough kwa sababu barabara sehemu kubwa ilikuwa ni rough road. Na rough, sisi tulikuwa tumepanda Tiguan, na Tiguan kwenye rough road haifanyi vizuri sana. Kwa hiyo mitikisiko and all that. Yeah, lakini haikuwa mbaya. Nilikuwa macho wakati wote. I got to experience miti inavyorudi nyuma and all that. Yeah, so this is our first place. Wanahitaji kuona ikoje.
Bado sijaandaa nyumba yangu.
This is how it looks like. Hodi.
Karibu jamani.
This is Emmanuel.
Karibu sana, karibuni sana jamani.
Asante.
Hiki ndio kibanda chetu.
How was your stay?
Mimi kama mkimbizi was okay.
Jana umelalaje?
Bila godoro.
Kwa nini?
Ilikuwa ni usiku sana kupump godoro. Sikuwa na pump.
Ukaona uangushe hivyo hivyo?
Kwa hiyo kalala hivyo hivyo hivyo.
Kwa kweli ilinisaidia blanketi. Roho Mtakatifu alitushushia blanketi kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Ingawa alichelewa kupiga kitulo huyu Roho, lakini amefika Mufindi.
Ndio.
Nasema inshallah, amina.
Umeonaje kucamp ukiwa kwenye nyumba hivi na kule tulipokuwa tuna camp hakuna nyumba?
Absolutely nice. Zote ni experience jamani, zote ni experience.
Umeipenda hivi?
Lakini nasema hivi, ushauri wangu binafsi, ukamp sehemu ambayo kuna nyumba jamani. Na tent ndani.
Na godoro.
Na godoro. Lakini hata kama una godoro, uzungukwe kwanza.
Kikubwa ni kuzungukwa.
Kubwa ni kuzungukwa.
Sawa.
Na hivyo sio kwamba alikuwa hana godoro. Godoro ili hapo.
Alikuwa na godoro ila amekuja kulala saa 12, asingeweza kupump godoro.
Jioni jamani, nilala mapema sana.
Saa 12 asubuhi, sio jioni, ni asubuhi.
Nilikuwa nimezidiwa. Nikashindwa kupampa godoro jamani. Sasa
Ungeniita ningekusaidia.
we.
Hivi ni viti vyetu, unaweza ukaka. Hivi vimetengenezwa na matairi. Ni viko imara sana. Hapa they are comfy as you can see. Mnavyoona hali ya hewa ya huku ni nzuri sana, ni kwa sababu ya miti. Si ona jinsi gani tumezungukwa na miti. Miti ni mingi.
Kwa unasema ulikuwa kwenye gari gani?
Mimi nilikuwa kwenye Tiguan hapa. Unaona ilivyo iko chini. Ndio maana tulikuwa tunashindwa ku keep up na wenzetu wa Hilux kwa sababu gari yao kidogo iko juu. Ya kwetu iko chini na barabara haikuwa nzuri sana, kwa hiyo tulikuwa tunaenda mwendo wa slow. Wenzetu walikuwa na Hilux, wanajiita Team Rungwe. Wamechangamka muda wote. Ili ni gari lao kama unavyoona liko juu juu, kwa hiyo walikuwa hawapati shida kwenye off road. Actually wao ndo walikuwa wanatamba off road, sisi tukiwa tunaumia na mashimo na mamawe. But then tumefika wote. Hicho ndio kitu kikubwa.
Wewe umelala saa ngapi? Nimesema Ima kalala saa 12, wewe umelala saa ngapi?
Mimi nimelala saa 12 pia.
Saa 12 asubuhi.
Saa 12 asubuhi. Na hapo nilijilazimisha, so kwa sababu nilikuwa nimechoka, nilijilazimisha.
Eh.
Huyu anaitwa Abel Show, Man Show, mkurugenzi wa East Cars. Na huyu anaitwa Juliana. Juliana, salimia watu.
Hi people. Hi Suzy.
Huku ndiko tulikokuwa tunafanya burudani jana. Huku ndiko kumenifanya nikae hadi saa 12. I'm told kuna mkemia huku. Sasa bwana, off route bila off, yani bila off route bila mkemia mkuu tusingefika hapa. Yani huyu binadamu tukimwacha si hatuwezi kuendelea na safari. Bwana mkemia, tuna salamu yetu. Mkemia mkuu, salimia watu basi kidogo, wape experience yako ya jana.
Kwani tuko live eh?
Tuko live.
Tuko live. Ah!
Tuko live bro.
Tuko live kweli?
Tuko live.
Kweli?
Ndio.
Ah, tuko live. Mimi nimeamka, nimelala leo saa 1. Kwa hiyo yani naomba nimalizie tu vipengele vyangu, lakini niko hoi.
Tutakurudia.
Naomba mnirudie baadaye.
Sawa. Huyo ndo mkemia wetu. Mambo yote ya vinywaji yeye ndo ametusababishia. And this is where we were having fun yesterday. As you can see, ni pazuri, customer care yao iko. Watu walikuwa wanacheza draft na huyo alikuwa ni Joshua. Joshua na nani? Joshua na Johari na Walter. Na huyo ndio Joshua. Joshua, say hi.
Mbona KPI ya Joshua hujahitaji?
Hivi KPI yako ni ipi? Huyu bwana, huyu ndio dereva wa Rungwe huyu. Lile basi la Rungwe, ile Hilux, huyu ndio dereva wao huyu. Yeye na watu wake wanatusumbua sana njiani. Hawatuachi kukaa kwa amani. Na this is the second part of this place ambapo ni cottages, na kama mnavyoziona ziko 6, ni nzuri. Mimi nimetamani kama ningelala humu ndani jana. Ila ndo nimeona sasa hivi. Na hata kama ningekuwa nimeona jana nisingeweza kulala kwa sababu we are off-routers. Nisingeruhusiwa kulala ndani. Lakini kama wewe umekuwa unajiuliza ukija Mufindi utapata wapi sehemu nzuri ya kucamp au ya kulala kama hivyo, usihangaike, hata usizunguke, usiumize kichwa. Njoo Mufindi Golf Campsite, utapata mambo mazuri kama yale ya kule kwenye camp. Ukijisikia kuja na camp lako na tent yako, unataka kucamp nje, unaweza. Ukiona kama baridi ya nje hauiwezi, kuna nyumba. Pesa yako tu ndo itakufanya ulale sehemu unayotaka. So by starting, hii ni nyumba yetu ya kwanza.
Eh.
Hichi ndo chumba chetu cha kwanza. Huu ndo muonekano wake. Kuna kitanda kama hivi, sitting place pale. Kuna another chair here. Iko pia na washroom. It's big. Ni pakubwa kiasi chake. Tuna meza hapa just in case unataka kutumia meza na shughuli zingine za kiofisi. So hii ndo cottage yetu ya kwanza and price yake ni 70,000 tu. Kama umevyoona, sio hela nyingi kwa uzuri wa nyumba kama hiyo. So yeah. Sasa hivi tunaenda kwenye cottage number 2.
Hii ndo cottage ya pili, ni kubwa kidogo kuliko ile ya kwanza, na kuna vitu viko huku kule havipo, kama this fireplace kule haiko, hii kule juu haipo, hapa kule hapapo pia. And huku kuna chumba, tuone kipoje. Oh, you can see how beautiful it is. Tuko pia na bathroom huku.
The place is beautiful.
Yeah, it is. Mi nimetamani kama ningelala hapa. Yaani ukilala hapa huamki, unasahau shida zote.
Huko ndo washroom.
Yeah. Pasafi.
Wow.
Pasafi sana hadi raha.
Na inapatikana Mufindi.
Mufindi Golf Campsite. Kwa wale tunaopenda vioo jamani. Kioo ni kikubwa hicho. Najua kama frame yake hii ni mbao kabisa. Nzuri, mimi nimeipenda. Okay.
Well, how much is this place? Yes, yeah, how much is it?
Hapa ni 100,000 tu. So the difference ni 30K. Pale juu ni 70,000, hii ni 100,000. Lakini wewe mwenyewe unaona it worth it.
Yeah.
Yeah. Yaani ukilala hapa ni kama umelala mawinguni.
Vitu gani vinapatikana mitaa hii na vision yako ya future ya hii sehemu?
Okay, vision kwanza, inaanza na vision. Kulikuwa kuna hiyo opportunity ya kuweka hii construction au haya majengo au hii huduma ile eneo. Kwa sababu kubwa ya kwanza tunazungukwa na uwanja wa golf, lakini tunazungukwa na kampuni kubwa ya Ekaterra, kampuni ya chai ambayo ina viwanda na huduma tofauti tofauti. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto za wageni wakija huku sehemu ya kupumzika lazima warudi Mafinga. Kwa hiyo kunakuwa kuna gharama, mtu aende Mafinga arudi na kwa usumbufu kidogo, na gharama zinakuwa kubwa. Kwa hiyo tulivyoamua kutengeneza hii sehemu kwa ajili ya kuwapatia watu nafasi ya kurefresh cha kwanza, kwa maana ya kupata chakula, vinywaji na sehemu za kulala kama accommodation. Nadhani umetembea kwenye vyumba mmeona, mazingira mmeona. Lakini pia ni mazingira tulivu sana ambao tupo katikati ya msitu, hatujazungukwa na watu. Kwa kisayansi wanasema kuna oxygen ya kutosha. Lakini pia kuna kama mlivyoona, nadhani mtaendelea kuona wageni wengi wanakuja kucheza golf walikuwa wanakosa sehemu ya kupumzika. So ukiongelea historically kwamba Mufindi sehemu ambayo inazungukwa na kampuni ya Ekaterra, kumekuwa kuna fursa nyingi za shughuli za kimaendeleo, lakini watu walikuwa tu wana changamoto ya sehemu ya kulala, kula, kupumzika kwa namna moja au nyingine. So hiyo ndio historia kwa ufupi.
Sawa sawa. Na activity gani nyingine ukiachana na golf watu wanaweza mitaa hii?
Activity hapa kwanza kuna hii kwa sababu mashamba ya chai sio yapo kila sehemu kwenye nchi yetu. Mashamba ya chai yanalimwa Mufindi zaidi. Sasa kuna watu wako maeneo ambao chai wanaisikia, wanakunywa chai lakini hawajui mimea yake ikoje. So akija huko wanapata fursa ya kuona mimea ya chai na kupata historia kidogo kuhusu chai. Lakini pia kuna viwanda, wanaweza kuja kuona viwanda. Lakini pia kuna mabwawa, hizi dams. Kuna bwawa kama Ngwazi nadhani hamjafika, mtafika. You have been here, unajua. Kuna vivutio kama kule Viewpoint. Sawa, kuna maporomoko ya Mgololo escarpment. Kuna misitu mikubwa kama Kigogo Forest. Maana tu mtu anavyokuja yeye anasema anataka tuje tumfanyie kitu gani.
Okay.
Yeah.
Basi kama ni hivyo, nadhani dakika zetu mbili zinatutosha kabisa watu kuelewa tuko wapi.
Okay, asante sana.
Yeah, shukrani sana bro.
Wakaribisha wote, karibuni. Na wakaribisha wote.
Asante sana.
Asante.
Saa 11 naamka, mimi simuoni mama. Nikamtafute. Kuta anapiga story pale, hana noma, nikasema basi yuko salama.
Saa 11 alikuwa anapiga story na watu.
11 asubuhi. Na kina Ima.
Kuna watu wameset matenti lakini hawajalala ndani.
Ima na Manka hawajalala. Yaani Ima kaenda kulala kwenye tent baada ya kuona safari kumbe imedelay. Sababu alichofanya Ima na Manka ni wameamka, yani wamekesha, afu asubuhi wakajiandaa kabisa na safari. Wakalala. Si mwakuta pale wamelala, wameshajiandaa, wamevaa nini fresh. Ndio. Huwa inaenda hivi hivi. Determination.
Sisi tungepita upande wa kule juu kule. Sio kwa vizuri zaidi.
Na leo watakuwa wamechoka kwenye room watakuwa wamelala.
Wameshalala pale.
Wameshalala. Wameshalala wote. Hey. Pumzika. Au tukifika lami ndo utalala.
Sasa. Nataka kuelezea kitu tokea ni nini bro?
Kwamba Abeli na Google Maps zake zimetupoteza tena.
Eh?
Kwamba Abeli na Google Maps zake zimetupoteza tena.
Hazijatupoteza bro.
Hamna. Kwa sababu ile njia ile tungeingilia pale pale getini tungeingia kulia.
Kuni kazi hata mimi nilisema pale ukiingia pale ulikuwa unanyosha mpaka mwisho unaingia kushoto. Lakini nikasema anyway hata hapa katikati tunaweza tukapita katikati ya mashamba. Si ndio utalii wenyewe.
Tuone chai.
Ah. Sawa. So long shots za nyuma za Hilux zingekuwa
Barabara ndogo unajua mimi. Unapigaje shots za Hilux? Ukisema utoe kichwa nje mwanangu, mlinzi akikuona. Ah, chai kuja kukuletea.
Konyoko.
Shika break, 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 break. Ah, acha tulia, issue ni nini?
Tumetoka Mufindi, Brooke Bond. Kuna watu walikuwa wameenda kuangalia shule yao bwana. Tukafikia sehemu moja inaitwa Golf Club ambapo tumekaa, kuna baridi lakini la wapi kule tulipokuwa ilikuwa kali zaidi.
Kituo.
Kitulo, yes, Kitulo ilikuwa zaidi. Kwa sasa hapa tunaelekea Udzungwa, zile safu za milima ya Udzungwa ambapo kutokea hapa lami ni kilomita 365. Tutalala hapo.
Mwanangu acha.
Then baada ya hapo tutaenda Mikumi.
Nilijua
Ni kitu gani ambacho wote umejifunza mpaka dakika hii kupitia kwenye hii trip nzima? Kitu ambacho ulipokuwa Dar es Salaam ulikuwa ukijui. Au ulikuwa unakijua lakini pengine kwa mtazamo tofauti.
Hilo swali bana. Hilo swali lina jibu la utani na lina jibu serious. Jibu la utani ni kwamba mwanangu siwaamini hawa wanakijiji kwenye directions mwanangu. Na video nitakuonyesha wamenielekeza asubuhi jinsi ya kufika Lugoda Factory mwanangu. Nimetembea. Jamaa kaniambia ukienda ukishuka hivi ukipandisha unakiona kiwanda kile. Blaza nimetembea mpaka ule jamaa mwenye RAV4 pale amekuja akanikuta, sawa, akanipa lift ndo nimefika kiwandani. Akati jamaa aliniambia ukipandisha ukishusha unafika. Kwa hiyo kikubwa ni cha kwanza hicho hapo cha utani kwamba kwenye directions mwanangu siwaamini wanakijiji.
Lakini on a serious note sasa. Nishawahi kukaa na Mark siku moja kwenye safari ya Mbeya ile kwenye treni. Aliniambia kitu lakini it was just a theory. Kwamba ni kama unataka kujua kipimo cha urafiki au ndugu kinapimwa na vitu vitatu. Ukiweza kuishi pamoja, ukiweza kufanya biashara pamoja bila kudhulumiana, biashara ikaenda vizuri, lakini cha tatu mkiweza kusafiri pamoja vizuri. Sawa, hiko ndo kipimo cha, yani mkiweza kuaccomplish hivyo vitu vitatu vyote, sawa, mnaweza mka consider kwamba nyie ni marafiki, yani hata mkasimama mbele za watu mkasema sisi ni ndugu, sisi ni marafiki, mkiweza kufanya hivyo vitu vitatu vyote kwa pamoja, kwa sababu urafiki mwingi unashindikana wapi? Kwenye biashara mfano, watu wanadhulumiana, urafiki unakufa. Kwenye kuishi pamoja, watu wanashindwa kuishi pamoja. Sasa ukiangalia kwenye off route, kukaa na mtu siku 10 mwanangu, asipokuwa rafiki yako, asipokuwa ndugu yako, ngumu sana. Hiyo safari haiwezi ikafanikiwa hiyo.
Kuna matuta pale mbele.
Hiyo safari haiwezi ikafanikiwa. Lakini yeah. Hii siku ya ngapi? Ya 11, ya 10.
Siku ya 10 leo.
Ya 10.
2 more days to go.
2 more days to go. Na no punch thrown.
Kiredio.
Niambie.
Kitu gani ambacho umejifunza kwenye hii trip?
Sasa nimejifunza vitu vingi sana. Ukianza na sikuwahi kabisa kutembea mikoa ya huku chini kwa Tanzania. Kwa kusini sikuwahi kutembea kabisa. Kwa hiyo nimetembea mikoa mingi. Sikuwahi kufika Lindi, sijawahi kufika Songea, Ruvuma, Njombe nishawahi kufika lakini nilipita. Lakini pia kikubwa zaidi nilipopita kwenye mashamba ya chai ni kitu ambacho kimeniinspire sana. Mimi napenda kulima. Kwa hiyo unavyoona kampuni ambazo zina jinsi zinavyoendesha biashara zao, especially kilimo cha chai kama tulivyopita hapo ni Mufindi. Yeah, so sana kwenye issue za agriculture, watu kama tunataka kulima kweli tulime in large scale. Yeah, sio mtu una vieka vitatu vinne unajiita kama ni mkulima, ni zao la biashara. Jipange. Watu wana kama eka laki kadhaa huko. Kwa hiyo lakini kila kitu tunaenda kwa mikakati. Lakini mwisho wa siku kama alivyosema wote hapo, kukaa na watu pia, kumjua mtu, unajua hatujawahi kukaa siku nyingi hivi kusafiri pamoja kama hivi. So all in all, safari ni nzuri. Vivutio vingi pia nimeviona vya Tanzania. Tanzania ni nzuri, Tanzania ni kubwa. Ina maajabu mengi. Kwa hiyo watu kusafiri aisee, unapata vitu vingi sana, afu pia akili ina refresh sana sana. Mimi sasa hivi akili yangu ime refresh sana. Kwa hiyo nikirudi Dar hapa nitakosea tu kwenye maokoto. Najua yatajibu tu. Yeah. Vingi sana, sitamaliza. Hiyo inatosha.
Hapo unakuta ni kibao cha 50. Alafu mtu ana zoom dashboard hapo. Hatari.
And imagine tuko 140. Hilux ile kule.
Unajiuliza yeye anatembea na ngapi?
Sasa jiulize hayo anatembea ngapi? Kule. Ndio Joshua naona kimenoga. Joshua naona kipila kimekubali baba kwa 140.
Badilisha gia.
Twende tu, hamna kulipa pale mbele. Shwari. Wapi yo?
Da, sisi tunaingia Udzungwa. Udzungwa moja hii. Haina noma. Unaona unataka kwenda huko? Sasa kumbe naona unataka kwenda huko ndugu yangu.
Kama chooni sasa. Kuna mila. Ndio maana nimetoka kuongea na wewe kwamba ilikuwa nataka nijue bei yake.
Mkemia.
Ndio vizuri sasa. Mtakosa wateja sasa.
Mbona umefikia kwenye msosi kabisa?
Sasa fanyeje? Hii ndio eneo husika jamani.
Eh?
Wanaingia wanajadiliana nje pale. Hiyo mijadala itakuja baadaye jamani. Kikubwa ni kwamba mama hapa ametuandalia chakula, maanjimati.
Oh,
Tumekaa. Vikao vitafanya kwenye hii meza, si ndio? Tumechoka jamani.
Unajua ni hatari sana, unafika sehemu unakuta wahudumu wamenuna. Wewe mwenyewe unakosa.
Wadumu wamenuna tena?
Sasa tunasema kumwona dada ametabasamu, naona niko sehemu sahihi.
Leo tunafurahia wageni wetu.
Ah, uko sehemu salama.
Kwani
naomba nikae niwaone wenzangu wa Rungwe.
ndio tumekuja kula kwanza.
Alafu mbona kama taa za huko haziwaki?
Ah, nataka nikae hivi kwanza niangalie wote.
Yes,
Huyu dereva wa Shabiki huyu nasikia anatesa sana. Dereva wa Shabiki.
Eh?
Nasikia unapiga sana gia, unaupiga mwingi.
Mimi hapa?
Eh.
Ah. Nikiwa kwenye Hilux au kwenye Tiguan?
Umeendesha Rungwe leo.
Maana kama ni kwenye Hilux, mimi naendesha Hilux ninavyotaka mimi niiendeshe. Eh?
Anapeleka hela za dereva.
Ile refu tumeichapa mwanangu ile kule kwenye kona kule.
Eh.
Aya.
Eh?
Acha.
Mimi naye ndio mwenyekiti wa kamati.
Ndio mwenyekiti wa kamati. Kabla mtu hajaongea itabidi kwanza zipite hivi. Tuziongee kwa nguvu sisi.
Sisi ndio tunakuza.
Basi tuweze kutarajia. Hapana.
Katibu wangu wataani. Hiyo kazi ya kufungua na mimi kazi ya mwenyekiti. Katibu.
Na afu
Au umepatiwa mamlaka ya kaimu kwa muda.
Mtafuta siku ambayo ina kilomita nyingi ndio mtamwangushia mzigo kabisa.
kitu kingine Abel, kuna swali limejitokeza. Una miwani yako ya macho ya kuendesha usiku.
Eh.
Ulikuwa unajua unakuja kushuti tu.
Kushuti tu hata kuendesha.
Sasa mbona hujaibeba?
Kwanza ile miwani sijui iko wapi cha kwanza, tupisha naanzia hapo. Umeona? Alafu now that you've mentioned it, kweli ingekuwa ni wazo zuri sana kuja nayo.
Eh. Maana haya mateso ya usiku haya.
Wadudu wako umeona? Wadudu wako umeona?
Ila barabara iko vizuri wazee. Yaani honestly lami hiki kipande cha mwisho huku
Walikuwa wanaenda huko.
Eh.
Iko vizuri.
kimetulia, yani kinaonekana.
Sijaona.
Sasa Ima ungeona experience ya Ima alikuwa anapata kwenye gari.
Na
Ndio tunapita kwenye lami. Ah, kwa nashangaa kidogo. Ila imefika mbali sana. Nikamwambia sasa imagine sisi turudi Brooke Bond baada ya miaka 11 huko vile vile.
unaona naambia Joshua.
Barabara ziko vile vile.
Sababu hiyo mimi aliniambia kuna kipande cha vumbi. Nikamwambia Joshua kuna vumbi mbele. Sasa shangaa tunaenda. Baadaye ndio ikaja ika click.
Naenda.
Akasema kwani Ima kaondoka lini? Unajua Ima kaondoka lini? Unaweza kukuta tunategemea kuna vumbi, kumbe mtu kaondoka miaka 10 iliyopita, mambo yashabadilika.
Iliyopita.
Hapana, sio mpaka miaka 10 iliyopita, lakini ilikuwa I think ilikuwa last year. Yeah.
Last year.
Last year.
Yaani ni mabadiliko ya mwaka mmoja. Na kweli kuna watu wanafanya kazi kule, sio kuna watu.
Anaupiga mwingi mama. Kama anapiga mwingi sana.
Au kuna miradi gani ambayo Mufindi hamna?
Yeah. Huku kuna mpunga. Kuna vilimo vyote, samaki na kitu. Vile vile kuna madini kule, Mahenge. It's one of the hot spots.
Kwa watu wa Mufindi wasomi hawana
Watu wa Mufindi waje huko wajifunze.
mbao zao chai bado wanazidi kazi yao.
Yaani kitaifa hazi make sense, hazi make economic sense kitaifa kuwatengenezea lami kuwapelekea kule.
Eti kuna vijana tu wamesoma shule moja ya kipumbavu imekaa porini huko, wanakuja wanapiga kelele tu wanataka lami, mnaumo ni.
Na shule yao imefungwa.
Na shule yenyewe imefungwa.
Hamna shule.
Hicho cha kusikitisha zaidi. Yeah.
Abiria tuna shule imefungwa. Yaani kwa mnataka kutuambia nini? Tukiambia mlisoma wapi hata hamwezi mkatuonyesha sehemu mliosoma.
Sema inavyoonekana wanafunzi wamekuwa na maendeleo, kwa wanafunzi basi wajichange waweke lami.
Ah we.
Sasa leta labda wakati shule imefungwa.
Yaani hicho kitu cha kwamba sababu unatumia ni shule inakukimbia.